Wakizungumza baada ya kufunga rasmi makao ya watoto ya Savannah, afisa wa baraza la watoto Kennedy Owino na mkurugenzi wa watoto magharibi mwa Kenya Peter Sagami wamesema makao haya ya watoto yamekuwa yakiendeshwa kinyume cha sheria na kuhatarisha maisha ya watoto.
So I wish to report that we have issued a notice of closure within 21 days to one institution, and that is Home of Peace in Webuye West. Upendo Children's Home in or Webuye East, where we rescued 29 children. This home was operating contrary to the provisions of the law, recruiting children directly, and again operating below the minimum standards. Today, we have also closed a children's home called Savannah Orphanage, just a few kilometers from here. Interestingly, these children were children who were having surviving parents. So quite a number of them have been released to their parents, whom we have also addressed and had an engagement with them.
And I just want to sound a warning to the CCIs. When you go against the rights of a child, I don't want to call it abuse, but and in the name of supporting them, the children are kept in horrible conditions. We will not condone that.
Naibu kamishna wa Webuye Mashariki Peter Yegon aliyeongoza msako huo ametaka jamaa watoto walioathirika kuwachukua, akisema wale wasio na jamaa wa karibu watapewa makao mbadala.
Na jambo lingine la kushangaza ni kwamba watoto ambao wako pale, wengi wao zaidi wako na wazazi. Wazazi ambao wako na uhai wanaleta watoto wao, wanatekeleza, wanawapatia wenye kuchunga hiyo nyumba wachungie watoto wao, ilhali bado wanaishi. Jukumu hilo unapeleka watoto wachungwe katika children's home na wewe ungali uko na uhai, tutakukamata na tutakuwasilisha kotini kupitia sheria ya watoto. Ningependa tena kuwasihi wale ambao wako na uwezo wa kuwasaidia hawa watoto kwamba wanaweza saidia watoto wakiwa kwao nyumbani. Sio lazima watoto wapelekwe kwa nyumba fulani ndio wapate msaada.
Nimeangazia hali halisi ya makao ya Savannah yanayosimamiwa na mhubiri George Bwaya wa kanisa la Kibaptisti na kubaini kwamba zaidi ya watoto 30 wanaoishi katika nyumba ya kibinafsi ya mhubiri huyo wamekuwa wakiishi katika mazingira duni, ikisemekana kwamba baadhi ya wasichana wamepachikwa mimba wakiwa katika makao hayo.
Kama watoto wanaweza jifunga mahali ndani saa 7 mchana, kijana na msichana wakifanya ngono, ni nini inafanyika katika hiyo mji usiku? Halo? Na hiyo ni tunaongea kitendo ambayo imefanyika saa 7 mchana. Tumekuja ili tusaidiane. Because that what that parent aliuliza afisa mwenzangu, na what if my child is already pregnant? Ni nini inakuja kwa akili yetu? Ni kitendo ambayo imekuwa ikiendelea, na huenda si hao peke yao, kuna wengine.
Imebainika kwamba watoto wanalala sakafuni katika jumba moja eneo hilo, huku mazingira yake yakiwaweka katika hatari ya magonjwa na maafa. Paa la jumba hili linakaribia kuanguka kutokana na kujengwa vibaya na kuwaweka watoto hao walio chini ya mhubiri Bwaya katika hatari ya maafa, jambo ambalo wazazi waliotafuta kusaidiwa kifedha na kulea wanao hawatambui.
Mimi niwaambie, kuna watoto wenye wanalalia tandarua, wale wanakojoa hata malazi yao hayaanikwi, so hali si mzuri. Jikoni iko ndio, lakini watoto wenyewe wanajipikia. That is child labor.
Tahadhari kali sasa inatolewa kwa makao yote ya watoto magharibi mwa Kenya dhidi ya kuendeshwa kinyume cha sheria.
Operation itaendelea. Zile nyumba ambazo hatujafikia na hazifikii zile standards ambazo zinahitajika, tutazifunga zote.
And plans are underway. We move to Vihiga and Kakamega. So let them be alert and know.
And the Children Advisory Committees are on work to get rid of these institutions that instead of providing care and protection for our children, are subjecting them to abuse.
Nikiripoti kutoka mjini Webuye, jina langu ni Wilson Mianzi.